Wageni wangu ambao nawatarajia hapa ndani ya studio, baadhi yao hawajaweza kuwasili, lakini tayari nimeweza kumpata wakili ambaye amefika hapa ndani ya studio, Bwana Alexander Mwendwa ambaye ni wakili wa sheria mtaani ambao wanaunga mkono jamii ya Rastafari, mtazamaji, katika hili na ambao wameweza kuwasilisha kesi mahakamani. Alexander, karibu sana kwenye Leo Mashinani.
Asante.
Na bila shaka tukianza, hebu tupe tathmini kidogo na undani wa kesi ambayo mwasilisha katika Mahakama Kuu.
Naam, kesi ambayo imewasilishwa na wanachama wa Rastafari Society ni kwamba ombi lao kuu katika Mahakama Kuu ni kwamba sheria zilizopo zimekuwa zikiwagandamiza kwa muda mrefu kufikia kiwango ambapo hawawezi kutumia ile bangi ama kwa kimombo cannabis sativa katika shughuli zao za kidini. Kwa hivyo ombi lao kuu haswa ni kuwa sheria inawagandamiza na kwamba sheria ambayo ipo inakiuka haki zao za kibinadamu ambazo ziko kwa katiba.
Naam. Na pengine sasa kisheria, wakati ambapo mwasilisha hii kesi kotini, ombi lenu kwa mahakama ni lipi?
Ombi letu kuu ni kuwa kipengele ambacho kinawadhibiti kumiliki au kutumia bangi hii katika shughuli zao za kidini. Ombi lao kuu ni kuwa koti iweze nikitumia lugha ya kimombo kuideclare unconstitutional. Kwa sababu na sababu kuu ni kwamba sheria yenyewe inakubali baina ya watu kumiliki bangi ilhali hao wamekuwa kipengele hicho kimewabagua. Kwa hivyo ombi lao kuu ni kuwa kipengele hicho cha Narcotics Act kikuwe declared unconstitutional, na zaidi ni kuwa ombi lao lingine ni wanataka baada ya koti kupata hiyo kipengele ni unconstitutional, mswada huo uweze kufikishwa bungeni ili bunge iweze kubadilisha hiyo katiba na kuwakubalia kutumia bangi kwa dini yao.
Na bila shaka wakili Alexander, wakati ambapo tunazungumzia katiba na tunazungumzia mahakama kuweza kuruhusu kundi hili kutumia bangi, je, itakuwa ni kwa kundi hili peke yake ama ni kwa Wakenya kwa jumla?
Kesi yetu haswa, nikitumia lugha ya kimombo, if one understands our petition with a guided lens, is that the petition itself is only limited to members who profess the Rastafari faith.
Sasa hiyo itafanyika kwa njia gani, wakili?
Njia kwa sababu
Kuhakikisha kwamba bangi inatumiwa na wale ambao ni wa Rastafari Society na kwamba haitumiwi na Mkenya mwingine yote wa kawaida. Hata mimi naweza vuta pengine najitokeze niseme kwamba pia mimi ni mwanachama wa Rastafari.
naam, nakupata vyema ndugu yangu, lakini unaona ukiwa mwanachama wa hicho kikundi wana zile membership cards. Kwa hivyo hiyo ni njia mojawapo ya kukatiza mtu ambaye si wa hicho kikundi ama si wa hilo dini kuweza kutumia bangi vibaya. Na ni kwa maelezo zaidi ni kuwa ombi lao kuu hawataki bangi kutumiwa vibaya. Kwa sababu kwa mwelekezo wao wa kidini ni kuwa inawasaidia ambapo wanajumuika katika yale makanisa yao wakiabudu.
They are not advocating for the recreational use of cannabis sativa per se. Yes.
Na bila shaka tukijaribu kuangalia katika utafiti wetu ni kuwa Shirika la Afya Ulimwenguni WHO liliweza kuweka cannabis sativa ama bangi miongoni mwa mimea ambazo ama ambayo sio hatari ama dawa ambazo pengine huenda si hatari kwa maisha ya mwanadamu kwa matumizi. Pengine hili halikuathiri ule uamuzi ambao ama yale mafikira ambayo tumekuwa nayo, na pengine unahisi kwamba baadhi ya watu wamekuwa wakitumia vibaya pengine.
Naam, kama nakupata vizuri au kwa kina, ni kuwa shirika la afya ulimwenguni iliweza kutoa cannabis sativa ama bangi katika viwango vya madawa sugu.
Naam. Naam.
Kwa hivyo hilo ni it is an indication that globally there is a recognition that cannabis sativa is not as harmful as people think of it. Kwa hivyo hilo pia lilikuwa mojawapo wa vitu vilitusaidia kuja na hii kesi.
Naam. Aha. Na bila shaka wakili, sasa tuzungumzie pale mahakamani ukijaribu kuangalia, manake hii ni sheria ambayo ni ya kupinga matumizi ya cannabis sativa bangi tangu mwaka 1994. Pengine sasa baada ya kuwasilisha ile kesi pale mahakamani siku ya jana tuliwaona, kufikia hapo nahisi pengine hatua itakuwa ni gani? Je, una uwezekano wa kuruhusiwa kutumiwa kwa bangi?
Tukiangalia progress ambao imekuwa ikifanyika katika nchi zingine, ni kuwa kuna ubadilifu wa vile watu wanachukulia bangi, na kwa mtizamo wetu sasa ni kuwa tunayo katiba ambayo tunaweza sema ni progressive. Kwa hivyo kwa mtizamo wetu ni kuwa tunaona koti itaweza ku uphold zile haki za kibinadamu na kukubalia utumizi wa bangi au cannabis sativa.
Naam. Na pengine wakili, tukimsubiri yule bwana Prophet ama Prophet kutoka kwa Rastafari Society pengine kuingia, nitakuuliza hili manake wengi wamekuwa na mitazamo tofauti kuhusiana na swala la uvutaji wa bangi hapa nchini. Kama wakili najua kwamba hautumii bangi, lakini hisia zako ni zipi kuhusiana na swala hili? Je, wale ambao ni wanajamii ya Rastafari wakikubaliwa kutumia bangi na mahakama, pengine hauhisi kwamba pia Wakenya wengine watajitokeza na kutaka ile haki ama kuitumia vibaya?
That is very true. If indeed we were to be successful in court, we cannot obviate the fact that there are some elements who might joyride on the success of the case to misuse bhang or cannabis sativa. But more fundamentally is that my personal view is that we should not castigate or cast aspersions to the use of bhang when there is no conclusive scientific reports on its harmful effects, so that there are proven scientific and medical benefits of hemp or otherwise bhang. On the other side, there is also empirical evidence of the harmful effects of the same. But what really is the gap is the amount of or the dosage that one, if one consumes, will be considered harmful.
Naam.
Wakili Alexander, niruhusu kidogo tupate mapumziko, kisha tutakuwa tunaingia kwenye awamu ya pili, mtazamaji, na mengi zaidi. Bila shaka tunamsubiri wale Prophet kutoka Rastafari Society bila shaka kuingia, na tutakuwa tunaandaa huu mdahalo na kuweza kuangazia kwa kina, tufahamu mengi zaidi, kwa nini pengine wanataka bangi kuhalalishwa hapa nchini na itikadi ambazo wanataka kuzitumia ama wanataka kuvuta bangi wakati ambapo wanazishiriki ni zipi. Kwa hivyo basi naomba usiondoke na usiende mbali, manake tumekuandalia mengi.